Leo ni siku nzuri sana kwa wanasimba, ni siku ya furaha kwa wanasimba, ni siku ambayo wanasimba wanakwenda kupata taarifa ambazo wanapenda kuzisikia, ni siku ambayo wanasimba wanakwenda kumjua mchezaji wao mpya. Lakini kwanza kabisa nipende kuwajuza wanasimba, nipende kuwaambia wanasimba taarifa njema kupitia Wasafi FM ndani ya Sports Arena ya kwamba tumefanikiwa kumwongezea mkataba mpya mlinda mlango bora kuwahi kutokea Tanzania na Tanzania One, mlinda mlango bora kwa miaka 5 mfululizo, the one and only, fahari ya Tanzania, kijana wetu Aishi Salum Manula. Manula amesaini kandarasi ya miaka 3 ambayo itamweka klabuni mpaka mwaka 2025. Sisi kama Simba tunayo furaha kubwa kabisa ya kuwaambia wanasimba wenzetu ya kwamba tumefanikiwa kumbakisha kijana wetu. Vita ilikuwa ni kubwa sana, mazungumzo yalikuwa marefu sana. Aishi Manula alikuwa anahitajiwa na vilabu vingi hapa ndani Tanzania, wengi walikuwa na mkodolea macho kodo, na vile vile vilabu vya nje ya Tanzania vilikuwa vinamhitaji kweli kweli. Simba kwa kufahamu thamani yake, kwa kufahamu ubora wake, lakini vile vile kwenye kusimamia project ambayo tunaipigania Simba, tukasema haiwezekani aondoke, tukamwongezea mkataba baada ya mazungumzo marefu na kukidhi mahitaji ya kile ambacho alikihitaji. Hatimaye amesaini mkataba mpya na sasa bado yupo sana kwa miaka mingine 3. Maana yake ni kwamba Simba tutaendelea kula mema ya Aishi Manula kwa miaka mingine 3. Muhimu ni kumwombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba aendelee kuwa na ubora huu huu na aongezeke zaidi mpaka malengo ya Simba yatakapofikiwa na yeye binafsi atimize malengo yake. Lakini taarifa nyingine hii ni wajuzi wana Simba ya kwamba itawajia majira ya saa 7 kamili mchana kama ilivyo kawaida yetu. Ni nani ni nini? Basi kila mwana Simba awe standby muda huo kupitia Simba App, mambo yote yatakuwa hadharani. Na niseme tu kwamba ama nirudie tena ya kwamba leo ni siku ya wanasimba kufurahi. Kwanza tunaamini wamepokea kwa furaha ya taarifa Aishi Manula kubaki, lakini vile vile wajiandae kufurahi zaidi majira ya saa 7 mchana ambapo tutawaambia nini kimejiri, nani ameingia. Kila mwanasimba naamini atafurahi. Yote kwa yote, maandalizi na maendeleo ya timu yetu hapa nchini Misri yanazidi kuimarika, yanazidi kunoga. Kocha Zoran Maki ameendelea kutengeneza timu iliyokuwa bora na timu iliyokuwa imara, na niwaambie tu wanasimba ya kwamba msimu huu tumuombe dua Mwenyezi Mungu, lakini mambo yamependeza kwa upande wetu. Tumeanza maandalizi mapema na kila kitu kinakwenda vizuri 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 kweli kweli. Kuna muda natamani hata wanasimba wakae uwanjani waangalie mazoezi ya timu yetu, yanatia raha kuangalia namna ambavyo watu wananyumbulika, mafundi wanafanya kazi yao. Niseme tu jamani, msimu huu niwahakikishie tu msimu huu maji yataloa, sabuni itachafuka.
Haya bwana, tunasubiri maji kuloa, sabuni ichafuke, maki hapo inakuwa ni kama kinyume.
Maji yataloa.
Haya, taarifa kubwa ni hiyo. Aishi Salum Manula mitatu tena ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Kwa inasemekana Aishi huenda angerudi nyumbani. Thabit Zakaria Zaka za kazi. Pigwa bao tena. Endelea kusalia wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni tetesi lakini.
Nimependa ila wamepigwa bao tena. Mwanaidi bana.
Sasa haiwezi kuwa bao wala nadhani itabaki kuwa tetesi. Labda inawezekana baada ya kusikia Ali Ahmad akaja akaondoka, kwa sababu bwana tafadhali wewe unaweza kaenda sehemu kama ile.
Tunamzungumzia Tanzania One, Aishi Salum Manula.
Sawa, sawa. Mimi naelewa unachokisema. Lakini unaposikia Ali Ahmad akafika sehemu, wewe Tanzania utaenda hapo sehemu kweli?
Mimi nikisikia Al Ahmad ameenda sehemu, mimi najivunia kile cha kwetu.
Yani sio wewe sasa ndio kile wewe ndio Aishi Manula.
Utaenda ama hutoenda?
Unasikia kwamba unatakiwa uende nyumbani.
Mimi nakichafua tu kama nachafua timu za taifa.
Yes.
Nachafua ndani ya klabu yangu, nachafua kwa klabu bingwa, nachafua ligi ya mabingwa.
Yes.
Naenda tu.
Okay, sawa.
Tatizo liko wapi?
Kila laheri. Kila laheri. Lakini Ali Ahmad hauwezi kujaribu.
Ligi na ianze.
Yale maji marefu mno. Yale maji marefu mno.
Karibu sana Thabiti Zakaria Zaka za kazi kutoka Azam FC.
Lakini taarifa ya Simba ndio hiyo. Kuna mashaka yote? No doubt, bila shaka.
No, ni unasema saa nyingine kwenye kipindi cha transfer window kama hizi kuwabakisha wachezaji wako muhimu ni big issue, yani ni issue nzuri kweli kweli. Kwa hiyo kitu ambacho wamekifanya Simba ni kitu kizuri kwao. Yani ukitaka kujua umuhimu wa kumuongeza mkataba Aishi, imagine kwamba Aishi angeondoka kwenye hii each transfer window ya kipindi hichi, tatizo lingekuwa kubwa sana kuanzia msimu ujao. Yani ungepata tabu sana kureplace hiyo nafasi ya Aishi Manula. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye hichi kipindi ambacho Simba amekuwa na safari nzuri kwenye hizi tournament za CAF, kwenye mafanikio ambayo ameyapata locally kwenye hii misimu minne, mchango wake umekuwa mkubwa sana, na huo uzoefu ambao amekuwa nao anaweza hata akawa kiongozi ndani ya uwanja. Kwa hiyo wamefanya kitu cha muhimu sana Simba.